Baba pale mwenye kofia njoo. Samahani. Kipapa. Makofi kwa baba huyu. Kuna kitu nimekiona hapo cha ajabu sana, ndio maana nimedua. Naomba mic hapo. Mpe mic. Mpe mic ashike mwenyewe. Ashike mwenyewe. Mheshimiwa, umekaa hapo ila nimeona umeshika mic, mbele yako kuna watu. Sawa? Ila wale watu nimeona wamevaa mavazi meupe sana. Umenielewa vizuri? Hapo hapo nikaona kamba mbili zinakuvuta, ukawa kama unainama hivi, unakoswa nguvu, ukaamua kukaa. Ukasema goja kwanza, lakini wale watu wamekusubiri. Wale walikuwa wamekaa pale, ila umeshika nini? Maiki. Na hapo hapo nasikia sauti ya kwamba ndani yake kuna utumishi huyu baba. Huyu baba kuna utumishi hapa. Ushu, ushu. Na mapigo haya. Ushu. Hiki ni chombo cha Bwana. Hiki mimi sijui, simjui, ndio namuona sasa hivi. Ni chombo cha nani? Cha Bwana. Hiki. Na kuona mbele yake kuna watu wameshika maiki, yawezekana ameshaufanya utumishi. Inawezekana yeye ndo anajua, mimi sijui, niseme mengi, lakini nilichokiona ndivyo ilivyo. Sawa eh? Ina maana huyu baba anaweza akawa hapa, kumbe ndani kuna deni. Anaenda tu ila anadaiwaga. Anaenda ila anadaiwa. Bwana anasema we ni wangu. Nenda huku lakini we ni wangu. Nenda huku lakini wewe ni wangu. Huyu. Sogea hapo. Wape hai kanisa.
Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Nawapenda wote. Ni mara yangu ya kwanza kufika sehemu hii. Wiki moja nyuma kuna sister yangu yule pale Ruth.
Yuko wapi?
Huyo ni sister yangu mdogo wangu.
Ah, Lucy.
Nikanambia ndio.
Come. Oh.
Akanambia wiki ijayo tutaenda wote kanisani. Nikamwambia sawa, hamna shida. Asa leo ndio miguu iko hapa kanisani, lakini nimefurahi sana kufika hapa kwa sababu mimi kusema ukweli, mimi manabii siwaamini kabisa. Why?
Kwa nini?
The first. Mnanielewa eh? Kwa sababu wengi wao siku hizi
Jamaa, si umeshaelewa?
sawa. Na mimi popote ninapoenda kanisani lazima nasikia kwanza, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba tujaribu kwanza roho. Si ndivyo Biblia sio mimi, ni Biblia.
Tuzi.
Mimi najaribu kwanza roho, sio kufika tu napiga kelele nini, hapana. Najaribu kwanza roho na kuona hii kanisa inaabuduje Mungu wa ukweli, upendo.
Lo.
Kwa jina mimi naitwa Bunduki Kenneth. Bunduki Kenneth.
Bunduki. Makofi kwa hiyo silaha jamaa.
Na sana sana tumeishi Uganda. Ndio maana labda Kiswahili changu sio kinyofu sawa sawa. Sana sana nimeishi Uganda. Sister yangu, my mother she there. Another sister Evelyn she there. Mke wangu Aneti she there.
Wow.
Amina. Vile vile mimi ni mtumishi mwinjilisti.
Ah. Hala hala hala.
Amina. Kwa hiyo sio kwamba prophet kaona vibaya, hajaona vibaya kweli. Nikisimama kukuhubiria injili hapa utalia machozi. Utukufu na utakatifu. Righteousness. Si ndio eh?
Okay, labda kwa kumalizia tu ninashukuru kwa kunikaribisha na kwa ujumbe kutoka kwa mchungaji au profeti. Ninamshukuru Mungu. Na nyie nawashukuru kwa kutukaribisha sehemu hii hapa. Endeleeni, mko mahali pa sawa sawa. Mpo sehemu sawa sawa. Usitikisike sababu ya shida unazozipitia. Hata shetani afanye vipi, we cheka tu. Kingine, mwaminini mchungaji wenu. Amini mchungaji analolisema, kwa sababu ni chombo cha Mungu kitakatifu. Chombo cha Mungu kitakatifu. Sawa.